Baada ya Al Ahly kuweza kugomea mchezo wa dabi bana siku ya jana, ambapo dabi hiyo ilipangwa kufanya pale Cairo. Sasa baada ya Al Ahly kugomea dabi ya Cairo, sasa Zamalek imechukua ushindi wa mezani wa mabao 3-0 pamoja na pointi 3, ambapo uamuzi huu umefuata kanuni za ligi ambazo zinatoa ushindi wa timu iliyofika uwanjani ikiwa mpinzani wake hajatokea kwa sababu inayokubalika. Al Ahly walibaki na msimamo wao wa kutaka waamuzi wa kigeni pekee kuendesha mchezo huo, lakini waamuzi wa ndani waliteuliwa waliwasili uwanjani na kutangaza kumalizika kwa mchezo baada ya kutokuwepo kwa Al Ahly. Mpaka sasa Al Ahly hawajatoa tamko jipya kuhusu hatua hii, huku mashabiki wadau wa soka wakisubiri iwapo klabu hiyo itachukua hatua zaidi ya uamuzi. Sasa upande wa comment, huyu anaitwa anasema usingeposti hii ningejua na wewe mtu wa bodi. Anasema hapo waamuzi walifika uwanjani na bodi ya ligi haikufanya maamuzi. Yes, ni sahihi. Sasa Yanga wanataka nini? Kwambia mbona siwaoni wale makolo waliokuwa wanasifu magiant like hapa. Kwambia hawa ndo wanasimamia haki na kanuni za mpira wa haki kwetu. Ligi hamna kitu, yani heri ikawe bodi ya shule ya msingi Temeke. Huyo anakwambia safi, tumeonyesha jinsi ya kanuni moja haizuii kanuni nyingine kufanya kazi yake. Huyo anakwambia mashabiki wa Kolo wanapita hii posti kama wanaaga maiti. Huyo anakwambia bado pointi 3 zetu wana Yanga. Anakwambia vitu simple tu vya kujifunza TFF. Huyo anakwambia sasa hapa Yanga watamkia TFF kesho bila kujua kuwa leo refari na mechi officer wote walikuwepo uwanjani, wakati wao hata kukaguliwa tu hawakukaguliwa na kukuwa na refari wala mechi officer yoyote. Hiyo nakwambia Waarabu wako serious sana, ndio maana mpira wao unakuwa zaidi. Bodi ya ligi wanaahirisha mechi saa 8 mchana. Hiyo nakwambia hawajapenda sana, hawajawepewa bado, wanadai cheni kupumzika.